Mimi nilikuambia wewe, nilikuambia hii sio timu ya kushabikia. Utapata pressure bure bure. Hamia huku. Kitu hichi hapa tunapata raha. Eh? Unakalia huku alafu tumepatana. Atakayefungwa anafanya usafi, anapika. Kwa hiyo kazi kwako baba. Ulisema kwamba tuliwakimbia tarehe 8, tarehe 3 tukawapiga. Hii tena tumewapiga. Sasa kiko wapi? Mnaongea we! Tukakaa kimya, sisi sio waongeaji, sisi tunafanya vitendo.
Alafu mimi nimehamia Simba kwa ajili ya mchele tu mimi. Mama alikuwa anasema kwamba ukishabiki Yanga uli mchele.
Ndio tatizo kubwa la mashabiki wa Simba. Wengi mnafuata msururu ambapo hata mjui huo mchele unatoka wapi. Basi tuachane na hayo mume wangu.
Aya.
Hayo yameisha, tuongelee mambo ya msingi. Yameshaisha hayo, mimi nishasahau. Mimi bwana, mimi siongelei tena mpira.
Mshono wangu, eti mshono bibi.
Mume wangu una nini? Nimekwambia mimi siongelei tena habari za mpira.
Ndio.
Kiwanja umepata mume wangu, si ulitoka hapo ukasema unaenda kuangalia kiwanja.
Kama umechanika.
Mkeka? Mkeka gani sasa? Kwani wewe ulitoka na mkeka hapa?
Nilikuwa na ile pale semaji la taifa limeniaminisha, likaniambia nitapiga mfululizo, hela nikaitia kwenye kubeti.
Mungu wangu. Hivi wewe una akili wewe, umebeti?
Tena nimeliwa.